Karibu sana mtazamaji wa Mike360, mimi naitwa Tiago na leo ndani ya exclusive interview bana, tuko blessed up sana kwa sababu tumekutana na miongoni mwa, kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba best master of ceremony kwa upande wa wanawake, MC Linah, ambaye tangia juzi hivi amekuwa akitrend sana mtandaoni. Najua mwenyewe pia utakuwa unafahamu kwa sababu gani, lakini hii ni kawaida yake bana, kwa sababu ukimpa shughuli bana ni kama ya kwake. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Nataka nikugusie tu ya kwamba kuhusiana na harusi ambayo ilifanyika jana ya binti wa Ghalib Said, yeye ndo alikuwa mshereheshaji pale na alishughulikia kuanzia hina party mpaka harusi yenyewe. Tuko naye hapa. Madam, shikamoo.
Marahaba, mambo vipi ese?
Uko fresh?
Salama kabisa, Mungu ni mwema. Na wewe?
Ah, alhamdulillah bwana, Mungu anasaidia, umependeza kwanza.
Asante. Kwanza heri ya mwaka mpya.
Eh, hatujatakiana bwana.
Kabisa.
Na heri ya mwaka mpya kwako itakuwa nzuri zaidi kwa sababu umeuanza vizuri bana.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, namshukuru, namshukuru sana. Nimeuanza vizuri na namuomba Mungu tuendelee hivi kabisa.
Kama nitakuwa sijakosea utanisahihisha bana, mwaka jana ulianza, yani 2025 Januari ulifunga kwa ajili Mwenyezi Mungu akusawazishie mambo yako yaende sawa. Januari hii tena tumeanza vizuri kabisa, nikajiuliza hivi madam au mwaka nao tumeanza kwa kufunga ama
Wewe una kumbukumbu, utakuwa unanifuatilia sana. Oh my God, umenishtua mno, niseme ukweli kabisa, of course, na hata hapa niko kwenye mfungo.
kutegemea
Yeah.
umefunga?
Yes, hata hizi siku zote nimekuwa niko kwenye mfungo. Yes, mimi hii ni culture yangu. Kila Januari ni lazima kuukabidhi mwaka kwa Mungu. Kwa hiyo January ni lazima, kama nina afya njema, ni lazima kukabidhi mwaka kwa Mungu, kwa sababu mwaka una mambo mengi na bila Mungu huwezi kutoboa. Shetani naye ana mambo yake, kwa tunavyovuka mwaka na yeye anaangalia. Kwa hiyo siku zote ni muhimu sana kujikabidhi kwa Mungu. Mimi naamini hivyo sana. Yes, kabisa.
Na imekuletea matunda makubwa sana ambayo pengine labda mwenyewe hukutegemea, unaweza kusema hivyo?
Yes, miaka yote actually, mimi huwa nikifunga unakuta nafunga naombea jambo fulani au nafunga tu, lakini kama unavyoona huu mwaka umekuja kivingine kabisa, na naukabidhi mwaka kwa Mungu, nikiombea kazi zangu, nikiombea vitu vingi sana. Unajua kwenye hizi kazi zetu unarudi nyumbani usiku, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo unaukabidhi mwaka kwa Mungu na kumwomba akushike mkono, akusimamie, akufunike kwa kila ambayo mambo ambayo ni mabaya kwa kweli. Yes.
Hongera sana. Na sasa hivi hapo ukiniambia nitaje list ya MCs wa kike watano ambao wanafanya vizuri, MC Linah bana, huwezi ukamwacha. Yani obviously hiyo ipo. Na umekuwa ukitrend sana mtandaoni sasa hivi kutokana na shughuli ya binti wa Ghalib Said. Kwanza tupe experience, naamini ni kitu ambacho for the first time unapigiwa simu, "Linah, njoo uta host harusi hapa." Ulijisikiaje na huu mchongo uliupataje pataje? Kama hutojali unaweza ukashare na sisi.
Okay, kwanza nashukuru sana familia ya GSM kwa sababu nimewafahamu kwa miaka mingi, nadhani miaka zaidi ya miaka 8 sasa hivi nawafahamu na nimefanya sherehe zao nyingi sana. Yes, na kusema ukweli hii sherehe ambayo wamenipatia mpaka nakuwa emotional kidogo, nakuwa emotional kwa sababu hii sherehe kwanza sikutegemea kwamba watanipa sherehe zote. Of course, nakuwa emotional. Tulianza mwaka jana na engagement ya Fatma Zahra ilifanyika pale Johari Rotana, nilifanya mimi. Baada ya pale Mrs. GSM, mama mzazi akawa ananiambia kumbuka tarehe zile zote mwakani January, kumbuka January. Yani nikikutana naye lazima ananikumbusha kumbuka January hivyo, lakini sikutegemea kwamba nitapewa zote. Yani nilisa nikawa natamani wanipe like tarehe ya kwangu nitafanya ni ipi, unajua yeah. Nakumbuka tulikutana Zanzibar, kuna sherehe moja ilifanyika Zanzibar. Wakati anaondoka akanifuata tena akaniambia umeshaziweka? Nikamwambia madam, usiwe na wasiwasi, yani nimeshaweka. Basi akaniambia okay sawa, then tuanze kudiscuss na nini siku zinavyozidi kwenda. Nikamwambia sawa, haina shida. So siku hiyo sasa, mwaka jana, sikumbuki ilikuwa ni mwezi gani, nikaambia naomba tarehe kwa sababu naona sasa naanza kupokea kazi za January. Nikamwambia naomba tarehe, akaniandikia tarehe zote tatu. Then nikamuuliza nafanya ipi? Akaniambia nimekuandikia hizo tarehe. Then I was like, ndo hapo nikashtuka, I was like wow. Basi ndo akaniandikia hina party Tarehe 9, tarehe 10 ndoa, tarehe 11 reception, akaniandikia na hizo venues. I was like, wow, unajua yani nilimshangaa sana Mungu, yani lazima niseme ukweli kwa sababu yes, wale ni wateja wangu, nimewazoea, lakini unajua mimi nikifanya kazi high profile kama zile huwa najaribu kuweka distance na boundary, kwa sababu in as much as tuna chat, tunacheka, tunaongea, wakini invite na kaa tunapiga story, lakini najua wale ni wateja wangu. Kwa hiyo na draw ule mstari kwamba hawa ni wateja. Yani unajua mteja kama yule especially hutakiwi kumzoea sana, kwa sababu lazima ujue mipaka yako ya kazi. Kwa hiyo mimi siku zote ninakuwa na hiyo discipline, usimzoee sana mteja. Kwa hiyo nakuwa na, kwa hiyo from there nikaa na chat naye like tunapanga sasa nini, then napanga na watu wengine, ndugu wa familia wengine wananipigia simu, umeshajua utavaa kitu gani, umeshapanga nini hivyo, like rangi zitakuwaje and all that. Umejua wanaenda Dubai kufanya shopping, wanafanya nini, all that, tunakuwa tunapanga vitu and all that. Kwa hiyo lakini niseme tu ni familia ambayo nimeshazoea kufanya nao kazi. Kwa hiyo pia najua jinsi wanavyofanya kazi. Alafu uzuri of kazi zao, niseme ule ukweli, hazina stress. Kwa sababu kazi zao unaingia tu ukumbini, unakaribisha wageni, kitu everything in a flow. Bibi harusi anakuja mwishoni, mwishoni kabisa. Yaani nyewe mmesha enjoy, mshamaliza. Ndio bibi harusi anakuja. Yaani just before kula. Mmesha dance, yani kila kitu kishafanyika. Ndio bibi harusi anaingia ukumbini. Bibi harusi akiingia ukumbini, hamnaga ratiba. Unaingia tu ukumbini, wanapiga picha, watu wanaenda kula. Bi harusi amekaa zake pale juu. Ukishamaliza kula, kuna zawadi. Of course inategemea ni sherehe ipi. Kwa mfano hii na party, zawadi. Zawadi zimefanyika pale, zawadi zimetolewa, hamna sijui tutoe sijui nasaha, sijui kuna watu wanataka kuongea. Yani hawataki kabisa hayo mambo. Ni wanakuja wanaleta zawadi, zawadi zinakabidhiwa, wanapiga picha, wamemaliza, ni kucheza. Sherehe zao zaidi ni kucheza, kucheza, ni kucheza na kula. Yes, yani vyakula vinapita masaa yote. Alafu ninachopenda pia sherehe zao, hamna pombe, lakini wanachangamka, siwezi kukuelezea. Yani ni natural vibe, ni wanajiachia vizuri. Then the other thing pia sherehe zao hauruhusiwi kurekod. Kwa hiyo ndio maana watu wengi pia kwenye mitandao like wanataka wamuone bibi harusi, wanataka wawaone. Culture zao za Kiarabu hawataki yani mwanamke anatakiwa aonekane kwa mume wake tu. Na ndio maana pia wanaume wakiwa wanaingia ukumbini lazima wajitande. Kwa hiyo kwenye sherehe zao ukija lazima utapewa mtandio. Kwa hiyo utakuta mitandio kwenye meza. Kwa hiyo ikifika muda mimi natangaza kwamba labda bwana harusi anaingia, kwa hiyo naomba tujitande. Kwa hiyo watu mnajitanda, then wanaume wanakuwa wanaingia. Wakimaliza pale wanaume wanatoka, tunaendelea tunajiachia. Na ni enjoyment kabisa, yani wana enjoy kabisa full. Na ni warembo
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanajiuliza mbona bibi harusi ambaye ni Fatma Zahra hatujamuona, it means kwamba ni culture yao, hatakiwi kuonekana.
kabisa. Na bibi harusi mwenyewe hata akiwa amekaa pale juu. Kwa mfano kama jana kulikuwa kuna vipepeo fulani hivyo walikuwa wametupatia vya round. Bibi harusi alikuwa amekaa kwa sababu si anajua, kwa mfano jana alikuja Zuchu. Wakati Zuchu ana perform, alikuwa ana perform on stage. Na bibi harusi alikuwa anajua kwamba pale on stage wale watu wale wageni walikuwa si wanaangalia on stage wanamrekodi Zuchu. Kwa alikuwa anajua kwamba hapa anaweza akarekodiwa. Kwa alikuwa ameshika kile kipepeo amejiwekea hivi kwenye sura yake ili asiweze kurekodiwa. Kwa sababu yani ile ni culture yao. Yani ni culture kabisa. Hata wakati kwa mfano venue reveal, bibi harusi anakuja kwenye venue mapema tu, mimi nakuta tayari niko pale. Hamna mwanaume anatakiwa awepo ukumbini. Kwa hiyo wanaume wote, wapambaji wote wale wanatoka. Ndio bibi harusi anakuja anakuwa amefunikwa kabisa. Anaingizwa akiwa amefunikwa kabisa. Wanaume hamna, tunafunga milango. Alafu ndo anafunuliwa, ndio wanachukua picha zao pale. Kishamaliza kuchukua picha, ndo anafunikwa tena, anafunikwa kabisa, alafu ndo anaondoka. Alafu akija tena ukumbini ndo anakuja, lakini kunakuwa hamna wanaume. Yes, kwa hiyo anakuja anaingia kama kawaida.
Miongoni mwa kitu ambacho kimetufurahisha zaidi ni upambaji wa ukumbi. Kuna ile part ambayo ilikuwa inaonekana kama vile chini kuna maji, sijui ni bahari. Sisi wenyewe ambao tunaangalia kwenye simu tukashangaa, hii ni Bongo kweli? Kwa upande wako ilikuwaje?
Actually hata mimi to be honest, yani this time nimeingia kwenye hizi kumbi, nimekuwa impressed sana na niwapongeze sana Watanzania wenzetu. Hivi vitu tunavionaga huko nje, lakini lazima mimi niseme kwamba Tanzania sasa hivi sisi ni game changers. Kwa hiyo nawapa salute sana wenzetu. Pips amefanya kazi nzuri sana, Hugo Domingo amefanya kazi nzuri sana, Kevin amefanya kazi nzuri sana. Yani wamekuwa creative. Yani hatujaona vile vitu vya siku zote ambao tunategemea tunaviona. Yes. Kwa mfano nilivyoingia kwa Pips asubuhi, nakumbuka ilikuwa mapema saa 2 asubuhi ile siku ya event Ijumaa. Niliingia ukumbini. I was like wow. Kwanza rangi, vile vipepeo. Kwanza vile vipepeo nilikuwa sijui kama vinapepea bwana. Kwa hiyo nilivyoingia niona tu vipepeo. Mimi harusi yangu 2011 ilikuwa na theme ya vipepeo. Kwa hiyo kadi zangu za harusi ilikuwa ni vipepeo, na tulipokaa mimi na mume wangu background ilikuwa ni kipepeo. Lakini alikuwa hapepei. Umeona, ilikuwa kipepeo tu. Sasa nilivyoona pale tena nikasema wow, kipepeo kama kwenye harusi yangu. Lakini kusema kweli vya kwao vilikuwa namba nyingine ndugu yangu, yani kama vya AI vile. Kwa hiyo alafu kulivyopambwa, yani ukiangalia, yani kama unachanganyikiwa hivi, yes. Then baadaye sasa nikarudi tena mchana. Nilivyorudi tena mchana pale, basi nikaona taa zikawa zimewashwashwa kidogo. Nilivyorudi sasa jioni, nikasema jamani hapana. Yani nilisema hapana. Yani unatamani hata usiondoke mle ndani. Yani kusema ukweli, si hapana. Sijui hata nikwambieje. Yani kumepambwa. Yani kumepambwa. Yani ukiangalia kule juu kwenye ceiling jinsi walivyoyaweka, mpaka nikaa namuuliza Pips, naambia wewe hivi umejuaje? Yani unajuaje? Unajua mimi siko creative sana. Nikamwambia unajuaje? Basi anabaki anacheka. Nikamwambia bwana, inabidi mimi tu unifundishe kidogo. Unajuaje? Yani umewezaje? Yani hivi umewezaje? Kwa sababu unajua kupanga kitu kije kitokee namna ile inahitaji pia karama. Umeona? And then ile siku ya kwanza, siku ya pili ndio tukaenda Diamond. Pale unaingia unaona ile elegance, jinsi palivyopambwa, unavyoingia. Yani ile environment, ile ambience, wanasema ambience. Yani una feel, alafu maua yale yananukia vizuri. It's amazing. Yani wanasema ni breathtaking. Yeah. Alafu ile siku ya jana tena unaingia. Mimi kabla sijaenda jana, kuna mtu aliniambia jamani, nimepita Mlimani City. Jamani, jamani, jamani ni balaa. Sasa mimi kwa nilivyofika, mimi niliingilia nyuma. And then kwa sababu tulikuwa tuna kazi tunafanya backstage kule, kupanga ratiba and all that. Baada ya pale ndio nikaenda sasa mbele. I say fountain. Hivi unajua pale palibadilika?
Niliona.
Fountains nakwambia, yani ni fountains. Yani unajua, alafu inaleta ile, unajua kwa mfano ukienda kwenye malls nje ya nchi unapokelewa na zile fountains. Kwa hiyo unayasikia yale maji chararara hivyo. Kwa hiyo pale unavyoingia unayasikia yale maji ya fountains, alafu kulikuwa sijui ni pale waniweka, sijui ile alikuwa sijui ni farasi, sijui alikuwa ni nini mweupe pale. Alafu kuna wale wadada wako pale wamevaa yani kama fairy tale fulani hivyo, wamevaa na mabutterfly. Ukiingia hivi, alafu yale maua unapokelewa nayo pale, unapanda kwenye ngazi, ukifika tu pale kwa juu hivi unakunja kulia kwako, wametengeneza kuna vioo, yani ni mirrors. Kwa hiyo ukifika pale unajiangalia, kwa sababu hawa wanawake wa Kiarabu wakiwa wanakuja wanavaa baibui zile, wakifika pale ndio wanazivua. Kwa hiyo wakiwa wanazivua wanajiangalia kwenye vile vioo pale, wanajitengeneza nywele zao vizuri. Jamani nyie, hapana, no. Yani I don't know, sijui nisemeje. Yani ni I say. Alafu mnapewa package, kila mtu anapewa package yake. Actually package yangu mpaka sasa hivi sijaifungua. Yeah, sijaifungua, lakini najua ndani kwa kuna mtandio, naambiwa kwa kuna mitandio, kulikuwa kuna marashi, kulikuwa sijui kuna nini ndani sijafungua. Hivyo. Kwa hiyo unapita unachukua package yako, unaingia nayo ndani. And then ndani kule unakuta wale madada pale wamekaa, wamependeza vizuri. Sasa kule ndani, jamani nyie, uwi.
MC mwenyewe kidogo lichanganyika.
Yeah, sijui niseme wapi, sijui niseme wapi. I don't know. Yani pale kwanza walitengeneza layers mbili. Kuna yani kama kwenye sakafu ya chini, alafu wakatengeneza huku pembeni, huku kule mwishoni kabisa kwenye makona kule mwishoni. Wakatengeneza waka raise hivi kwa juu.
Kwa hiyo watu wengine wakawa wamekaa kwa juu hivi. Yes, kwa hiyo kuna ambao wamekaa kwa chini, afu wengine wamekaa kwa juu. Yes. Ushanielewa? Yes. Alafu pale katikati kwenye dancing floor pale katikati kwa pembeni wameweka makochi round. Kwa hiyo wale marafiki zake mabibi harusi wale ambao wako kama age mate na bibi harusi ndio VIPs wale. Wao ndio wamekaa kwenye yale makochi round. Alafu pale kuna walkway huku watu wamekaa. Yani niseme feel ilikuwa kama sehemu kama kwa kings and queens hivi. Sehemu kama kwa Queen Elizabeth kwenye palace kule yani. Yani sherehe ya namna hiyo ya kifalme. Yani imekaa sherehe ya kifalme like that. Kwa hiyo kuna hii feel unapata huku mbele sasa. Ni maua, yani pamefunikwa pote na maua. Bibi harusi anatokea kwa huku nyuma, anapotokea huku ni corridor ya maua. Ile keki, oh my goodness.
Keki kumbe ililiwa, eh?
Ndugu, kwanza keki actually to be honest haikuliwa. Keki ilikatwa, wakalishana wao wawili tu basi.
Keki ikaondoka.
Ikabaki pale. Mimi mpaka nakuja kuondoka saa 11 asubuhi. Keki iko pale.
Na ukiangalia sio keki ya kawaida kawaida.
So my friend, keki ni balaa, unanielewa? Yaani keki katikati pale, maharusi walipita pale katikati ya keki.
Ah,
Yes. Yaani keki iko imegawanywa katikati. Kwa pale katikati maharusi walipita. Kwenye ile keki maharusi walipita katikati. And then wakaja kwa huku, wakaja wakaikata ile keki. Wakaikata kidogo, bwana harusi akamlisha bi harusi, that was it. Ikaachwa pale keki. Kwa sababu makeki yalikuwa mengi sana. Mimi mwenyewe jana nimepewa keki nzima mbili. Jana.
toke nazo.
Yaani jana nimepewa troli, niseme ukweli. Kwa sababu vitu vilibaki vingi sana. Kwa hiyo nikapewa troli ya keki kubwa ya chocolate, nikapewa na keki nyingine tena. Yaani ile wakati wa kuondoka, maana walikuwa wananiita wakaniambia njoo tukupe kadi ya kutokea mlangoni, zile kadi. Basi nikaambia njoo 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 huku, nikaenda. Nimefika kule, MC jamani, vitu vya MC tumpakieni na MC. Nikapewa troli. Nikapewa keki mbili, moja kubwa ya chocolate, nyingine ya vanilla sijui. Nikapewa sijui, yani nilipewa makorokoro mengi. Yani hivi ni kama nilikuwa nimelala, maana nataka niende nikawape majirani. Lazima niwakatie majirani zangu niwape. Maana mimi keki huwaga sili kwa sababu ya mambo yangu ya kujiangalia afya, lakini inabidi nigawe kabisa kwa sababu nina keki, nina yani makorokoro kama yote. Unaona? Kwa hiyo keki pale, yani keki zilikuwa nyingi. Kuna huyu dada huyu Night Treats ambaye ndo anatengenezaga keki zao. Kwa hiyo yani ni alitengeneza, watu walikula chakula walivyomaliza, ndo setup ya keki ikawekwa. Hivi unajua setup? Sidhani kama unanielewa. Yani ni setup ya keki ni balaa. Kwa hiyo keki zilibaki, yani vitu vilibaki ni vingi. Alafu sasa baada ya chakula, yani chakula by the way kwanza ilikuwa ni open buffet. Kwa hiyo mimi nilitangaza chakula saa 2. Alafu kulikuwa kuna menu, watu wana scan code. Una scan, unaona menu. Kwa hiyo kabla hujaenda kwenye chakula unajua kabisa nitakula nini. Alafu ilikuwa ni open buffet. Kwa hiyo buffet haikufungwa. Yaani unajisikia, unapojisikia kwenda kula unaenda. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yes. Kwa hiyo baadaye, then baada ya hapo wakaenda wakaset dessert. Wameset dessert, alafu baada ya dessert bado watu wakaendelea sasa, wanapitisha vitu nani ukumbini. Mara wapitisha sijui vikeki, sijui wamepitisha sijui vitu gani, sijui vi ice cream, sijui vinini. Yaani ni vitu vinapitishwa, alafu ni chai. Mimi ni mpenzi wa chai sana. Chai yao ni nzuri. Wanapitisha chai, wanapitisha madafu, wanapitisha sijui ukwaju, juisi ya ukwaju, sijui juisi ya nini, fresh juice sijui ya vitu gani. Yaani ni vikoroko. Sijui unanielewa? Basi mpaka performance zile zote zimeisha, wameleta performances wale Ballerina and Strings toka South Africa, wameleta yani watu wengi sana wametoka nje ya nchi kuja kuperform. Kuna wale wengine wanaitwa Barke, kuna wengine wanaitwa Delije, nini, yani hivyo wamekuja kuperform. Sasa baada ya zile performances zote, bwana harusi akaja akaingia ukumbini, kamvisha mke wake pete, wamekata keki, wamefanya first dance, wakadance na pia na mama mkwe pale, wakamaliza, tukaenda nje kwa ajili ya fataki. Ndio pale tulipoamsha usiku ndugu zetu. Fataki pale zimeandaliwa, walikuwa wametutengenezea stage pale. Kwa hiyo pale mabibi harusi na bwana harusi wamepanda na mimi nikapanda kuelekeza, tukapewa na balloons. Kwa zile balloons mimi nikawa na hesabu 1 2 3.
Watu wanaachia balloons, wakiachia balloons ndio fataki zikaanza kupigwa. Nikwambie ndugu yangu, nikwambie ukweli, yani wakati zile fataki zinapigwa, kwanza nilikuwa nasikia kama machozi yananitoka. Because kwanza huyu binti ambaye anaolewa, huyu binti ambaye ameolewa Fatma Zahra, mi namuona tangia akiwa yani binti mdogo. Yes, na ni binti wa Ghalib ambaye mimi nampenda. Yani ni kabinti ambako nakapenda tangia nimetambulishwa kwenye ile familia. Yes, hata Mrs. GSM anafahamu. Sote namwambiaga nampenda sana Fatma. Sasa kuja kuhost harusi zake zote, kuanzia engagement yake, hina party, ndoa, reception. Yani, alafu nikwambie wale watoto wake, nikwambie wana nidhamu ya hali ya juu. Nikwambie kitu. Yani kwanza unaweza ukakaa nao mle ndani usijue kwamba hawa ndio watoto wa Ghalib. Hawana show off. Ni watoto wamesoma shule nzuri top notch, lakini mambo sio ya kuongea Vingereza Vingereza hawana. Kwanza nadhani wanaongea Kiingereza labda na mtu ambaye haongei Kiswahili ndio ataongea nao Kiingereza, kwa sababu mimi siwasikiagi hata wakiongea Kiingereza, siwasikiagi wakiongea Kiingereza, sijui unanielewa.
Kabisa.
Na wale ni matajiri, wale ni watoto wamesomea international schools, ni wale watoto ambao wanatakiwa kuongea kile Kiingereza cha lakini ni wanaongea Kiswahili, yani huwezi kuwatofautisha na watoto wengine. Utawatofautisha tu labda kwa mavazi yao, kwa sababu mavazi tu yenyewe unajua kwamba hela haijifichi. Wana mtakato fulani hivi, unajua tu hao ni watoto wa hela, lakini hawana show off, hawadharau watu, wanaheshimu sana. Yaani mtoto wa Ghalib hawezi kukupita hajakwambia shikamoo, hawezi, hawezi, labda hajakuona, lakini hawezi.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa Ghalib tunavyomwona hata yeye mwenyewe ni mtu fulani ambaye low key. Tunaweza kusema kwamba ni familia nzima Ghalib ndio iko hivyo.
Mke wake yani ni mtu wa kawaida sana, yani mimi najifunza mambo mengi kwao, lazima niseme ukweli. Yani sisi kuna times tunajiona kama tunaringa, wale wenzetu wale ndio wenye hela, sijui nikwambieje, wale wenzetu tukubali, hasira tuweke pembeni, wenzetu wana hela lakini hawaringi. Yaani kwa mfano yule mke wa Ghalib, Mrs. GSM, ana roho nzuri, yaani ana roho nzuri yule mama. Hivi nikikwambia kwamba kuna sherehe nilifanya ya birthday ya mtoto wake ya miaka 5, Lukman, nilifanya sherehe yake birthday ya miaka 5. Nakumbuka tulifanyia pale mjini pale Salamanda pale juu kule. Yes. Ile birthday mi nilienda. Nilivyoenda kulikuwa kuna zawadi za watoto, watoto wanashindanishwa zawadi, wanacheza michezo wanashinda, kushinda PlayStation, sijui nini hivyo. Alafu kulikuwa kuna zawadi za watu wazima wa mama. Mimi si nilikuwa MC. Kwa hiyo mimi nikapewa, mimi ndio nikawa natangaza, jamani kuna grand prize. At that time enzi hizo ilikuwa iPhone 11 Pro Max ndio ilikuwa imetoka. At that ndio ilikuwa imetoka yani.
Kwa ya moto yani.
Basi mimi sio mtu wa kununua simu. Yani kwa mfano latest ikitoka sio mtu wa kusema niende kununua simu. A a. Yani siko hivyo. Hii hapa iPhone yangu hii ni iPhone 16 hii. Yes, na sio kama nimeinunua eti ilivyotoka, no. Hii iPhone 16 nimeinunua nadhani sio mwaka jana. Na ni kwa sababu tu iPhone yangu hii nyingine na ilikuwa imejaa, nilikuwa nahitaji 1 terabyte. Lakini sio kwamba eti nilikuwa nahitaji kwa upgrade, no. Sasa by the time nanunua hii iPhone 16 mwaka jana, nilikuwa bado natumia. Sikiliza sasa nikupe story, maana ndio nilikuwa nataka niruke. Sasa kwenye ile birthday mimi sasa ndo natangaza, jamani, bado kuna grand prize. Grand prize ni iPhone 11 Pro Max. Kila saa natangaza grand prize ya leo ya wazazi ni iPhone 11 Pro Max. Na wazazi pale ni wamama peke yao. Tukaanza kucheza mchezo. Tulivyoanza kucheza ule mchezo, Mrs. GSM akaniambia mimi. Akaniambia MC, nataka na wewe uingie kwenye mchezo. Akaniambia mimi ndo nitakuwa MC. Wewe na wewe ingia. Yaani unajua ni upendo. Yaani ni upendo tu.
To be honest, niliguswa sana. Yaani nakuwa emotional tena kwa sababu niliguswa sana kwa sababu yani alikuwa hana sababu ya kuniambia mimi niingie kwenye ule mchezo, kwa sababu mimi nimeenda pale nimelipwa na yeye ndo ananilipa. Unajua? Sasa unamlipa mtu alafu bado tena unamuingiza kwenye mchezo ambao grand prize ni iPhone 11 Pro Max ambao ni ile ni ya wageni. Unanielewa? Basi tukaanza kucheza ule mchezo. Tumecheza ule mchezo. Si nikaibuka mshindi. Yaani niliibuka mshindi, sikuamini. Sikuamini. Sikuamini nimepewa ile simu. Mpaka naondoka naingia nayo kwenye gari nilikuwa natetemeka hivi naogopa. Yes. Sio kwamba siwezi kununua ile simu, naweza nikanunua, lakini just kupewa ile simu like that, unajua? Alafu kirahisi rahisi tu, yani nimekuja tu kwenye sherehe, nimekuja kufanya kazi yangu, ghafla naondoka na simu. Unajua, nimekaa na ile simu, huwezi amini, mpaka mwaka jana nilivyoenda kununua sasa hii hapa. Ndio simu nilikuwa nayo. Mungu wangu shahidi. Unanielewa? Of course mimi sio mtu wa kununua masimu, but you can imagine. Kwa hiyo hata hii wakati na upgrade kwenye hii simu, ile simu mimi kwangu I really treasure it. Kwa sababu naona kama nilipewa out of love na Mrs. GSM, unajua. Kwa hiyo ni watu wenye upendo sana. Yaani ni watu ambao they are very good people. Very good people. I can imagine wafanyakazi wao wa ndani watakuwa wanaenjoy sana. Kwanza in fact juzi wakati tuko pale walikuja kutunza wafanyakazi wao.
Yaani wafanyakazi walikuja kutunza.
Walikuja na wao kutunza yeye. Kwa hiyo wakasema, mimi nikawaita familia ya GSM wakaja kutunza. It was so nice. Yani unaona hata ile familia nzima ile ya kina Ghalib na Salha. Yani na wao wakaingia ile kuwapokea, wale wamekuja kutunza wameleta sanduku na nini na pale nakwambia Mrs. GSM yuko pale katikati anapokea. Yani unaona kabisa yani yuko touched yani, unajua it's nice, unanielewa? Yani ni familia fulani hivi naona wana upendo sana kusema ukweli, lakini pia wako down to earth sana. Yani sio familia ya mashow off. Unajua, yani kwa mfano sijui ingekuwa ni mimi jamani, sijui ingekuwaje.
Kazi angekuwa nayo Tanzania.
Unaona? Yani unajua kwa mfano juzi kama uliona post yangu nilipost, nilikuwa nimevaa dhahabu hivi. Sijui uliona ile dhahabu? Tumemaliza sherehe, MC, hebu njoo nikubariki na wewe livae ile dhahabu kwanza. Basi nikalivaa. Ndio nikalivaa pale nikawapostia, na unajua kuna watu wamepata pressure kama wadondoke.
Maana kuna watu washasikana wakasema hii yenyewe.
Ndio, hiyo ni ile yenyewe. Kwanza pale yule kwanza akanipa hivi akanivalisha. Alivyonivalisha pale nikasema oh my goodness, akanivalisha hivi lidude nakwambia. Akaniambia tena siku nyingine uniambie. Mimi nitakuazimisha. Siku nyingine uniambie nitakuazimisha. I was like kweli? Akaniambia, nikamwambia mimi hata ukinipea hapa ukumbini kabla hata sijatoka nikupe. Ananiambia MC Linah wewe ni wa kwetu, usiwe na wasiwasi. Akaniambia hivyo. So nikajirekodi pale nakwambia na nini, nakwambia nimeposti ime trend, I'm sure kuna watu huko wanajidiscuss huko.
Sasa unajua watu wa Instagram bwana wana maswali mengi sana. Tukiangalia ile harusi imefanyika kifahari unajua, na watu wakawa wanazungumza sasa maeneo ya chini chini, kama tu mapambo imegharimu vile. Kwa upande wa MC Linah mambo yake yamekaaje? Unaweza usitaje labda price constant, lakini figure zimepanda ama kawaida?
Naomba niseme ukweli. Na nimekwambia niko kwenye nimefunga, si ndio? Sisemi uongo. Walinipigia simu sometime mwaka jana, nadhani ilikuwa Disemba, kudiscuss bei. Mimi nikaambia please tufanye sherehe. You know? Nikaambia sisi ni familia. You know? Tufanye sherehe. So nakwambia mpaka hivi ninavyoongea na wewe, hatuja discuss bei wala sijapewa hata shilingi 1000. Hivi ninavyoongea na wewe. Kwa hiyo maybe this coming week tena ni kwamba tunataka kwanza wapumzike. Yes, kwa sababu oh, ni watu ambao hamna mambo ya kusema eti sijui mwenyekiti kamati ishavunjwa. Unajua kuna sherehe zingine ambazo unakuta labda kuna kamati, kuna mwenyekiti, kuna zile hela zimewekwa nini nini. Baada ya pale unaambiwa kamati, mbona hukusema mapema? Kamati ishavunjwa, hela hamna tena. Tumeshatumia hela zote. Sasa hii kulikuwa hamna kamati, kulikuwa hamna nini. Yani tutadiscuss, watanilipa hela. Kwa hiyo for me it's not na niseme nikifanyaga sherehe zao kwangu mimi haiwagi sana kuhusu hela watakayonilipa. Na nataka pia niwaambie hata wenzangu, unajua sometimes it's not about the money utakayolipwa. Sometimes unaangalia hii kazi itakupeleka wapi, unajua itakupa platform ya aina gani. Mi nimefanya sherehe ya mtoto wa Rostam Aziz miaka 3 iliyopita, 4 nadhani.
Hiyo ni exclusive unanipa. Wow, Rostam Aziz mtoto wake.
Yes, nilifanya ya mtoto wa Rostam Aziz. Tena nakumbuka nilikuwa mjamzito, kwa hiyo itakuwa ilikuwa nimejifungua 2022. Nilikuwa na mimba kubwa sana. Nadhani itakuwa 2022, ilikuwa 2022, yeah. Nilifanya Mlimani City hapo hapo. Nilifanya ya mtoto wa Rostam Aziz na it was beautiful, unajua. Na nadhani na wao pia waliniona huku kwa kina GSM. So you can see kwamba kazi moja inakupa kazi nyingine. Unanielewa? So it's not about kwamba eti amelipwa milioni ngapi, no. It's about kupata networks. Yaani mimi kuna kazi zingine nafanya kwa ajili ya network, kwa ajili ya kujiposition. And it's not about the money. Na ndio maana hata kwenye hii kazi mimi sijaweka hela mbele. Zimetumika hela nyingi sana kwenye hii sherehe. But I am not going to demand kwa kuona hela imetumika kiasi hiki na mimi nilipwe hivi. No. Si operate namna hiyo hata siku moja. Mi sherehe zao nyingi sana waga naenda tena, saa zingine unakuta tu wananiingizia, yaani unajua naenda kufanya event, wananiingizia hela, it's done, hata to discuss. Unanielewa?
Ile inaingizwa ambayo inakutoshelezea.
Kwangu mimi nakuwa nimeridhika nayo. Yes, unaelewa. Kwa hiyo hiyo ndo ninachoweza nikakwambia kwamba hatuja discuss chochote. Naweza nikalipwa milioni 2, naweza nikalipwa milioni 3, naweza nikalipwa milioni 50, naweza nikalipwa milioni 2, unajua hivyo, unajua eh? Yeah, kwa hiyo it's like that. You see what I'm saying, eh? Kwa hiyo whatever it is, yani mimi I'm really okay with it, to be honest. Lakini mimi siweki hela mbele. No. Na kuna sehemu ambazo siweki hela mbele. Of course kuna sehemu zingine lazima tu strike a deal. Ah, no, no, no. Hii hivi unajua. Lakini kuna sehemu ambazo siweki hela mbele because I know ile kazi itanipeleka wapi. Kwa hiyo naangalia zaidi networks, naangalia zaidi after this napata nini. Unanielewa eh? Yes. Kuna mtu mwingine anatamani angekuja kufanya ile kazi bure kabisa, hata asilipwe chochote, kila kitu ajigharamie mwenyewe, aje tu pale ndani afanye ile kazi. Unanielewa? Kwa hiyo that's what it's about. Kwa hiyo pia nadhani pia hata wengine pia tujifunze namna hiyo pia kwamba sio kila kitu ni profit making. Yeah.
Naweza kusema kwamba profile yako bana ni kubwa. Yaani ukimpelekea mtu hivi akiangalia harusi ambazo umezisimamia, yani lazima tabaki mdomo wazi. Nataka niweze kufahamu, unadhani kwa upande wako imekuwa ni rahisi kiasi gani MC Linah kuonekana? Kwa sababu naamini kuna MCs wengi sana, lakini why MC Linah? Tukiachana na mipango ya Mwenyezi Mungu na riski yako, lakini kuna kitu unique ambacho nacho. Umeenda kwenye harusi ya Rostam Aziz ulivyosema, GSM, ulikuwepo kwenye mahari ya Hamisa na Aziz Ki. Unadhani ni kitu gani ambacho kinakufanya uonekane? Ya Jux pia. Umeona eh? Yaani main zile zote MC Linah lazima usike.
Kwanza mimi naomba niseme kwa unyenyekevu mkubwa sana, namshukuru Mungu. Na pia niseme, na siku zote nasema, hata wakati namaliza hizi sherehe zote nilizozifanya, naingia kwenye gari, naendesha, namwambia Mungu, mimi sio kwamba ni bora zaidi, lakini umeamua, umenibariki. Sio kwamba mimi ni bora sana. Mi naona ma MC wengine na sometimes naingia na waangalia pia wenzangu. Yes, na naona kabisa wow, I like this, unajua. Na niseme kwa unyenyekevu mkubwa sana, sana, sana. There is nothing special about me. Niseme ule ukweli. Siwezi nikaanza kusema saa hizi eti oh, mimi unajua nikiingia nafanyaga hivi, nikifanyaga nafanya hivi. Hapana. Mimi I'm just very original. Nikiingia kwenye kazi, I enjoy what I do. Also pia nafanya kitu ambacho nakipenda. Mimi nikiingia ukumbini, hata kama mtu alikuwa amenikera, nikiingia ukumbini ni kama vile samaki umemtupa kwenye maji. I also enjoy that. Mimi sifanyi kazi ya UMC kwa ajili kama vile kupata hela, no. Na hela inakuja ipo ndio, lakini naifanya kwa ajili pia I enjoy it. Ni kama mtu ambaye anapenda kupika. Unajua, yes, baadaye ule upishi wako unakuletea hela, lakini unaanza kwanza unapenda, yani ujaribu hiki, uunge hivi, ufanye hivi, itokee hivi. Hebu nijaribu recipe hii. Mtu ambaye hapendi kupika huwezi kumkuta yuko busy na mapishi. Kwa hiyo like me, napenda kazi ya UMC. Na hata kuna sehemu naweza nikaenda tu nikakuta harusi Nikakuta like not harusi, sorry, like kuna event tu ambayo yani naona haina mwelekeo, nitachukua tu mic nitaanzisha mwenyewe na they don't have to pay me cause naona hapaendi, yani hili ni eneo langu, like mbona haiendi? Natamani nichukue mimi sasa nifanye tu kwa, yani vitu tu viende, that's it, alafu nikae pembeni. Kwa hiyo ni hivyo, lakini naomba nikuambie kwamba mimi nina mama ambaye ni mchungaji. Mamangu anasali sana, na niseme maombi ya mama yananibeba sana. Maombi ya mama yananibeba sana, kwa sababu Mungu wetu sio kiziwi. Kwa hiyo naamini mama yangu anavyokuwa anasali, ananiombea, maombi yake yanamfikia Mungu. Ni baraka kutoka kwa wazazi, kubariki kile ninachokifanya, kukikubali. Yes, I think hicho ni cha muhimu sana. Mimi mama yangu nadhani ndani ya mwaka mamangu huwa yuko kwenye mfungo na kusali. Nadhani robo tatu ya mwaka yeye huwa ni maana kila ukiongea na mama kwenye simu anakuambia, "Ah, niko kwenye mfungo, niko kwenye maombi." Unajua, obviously mama yote, mzazi yote anaombea watoto wake. Yes, kwa hiyo mi nadhani huwa najificha kwenye hizo baraka kwa sababu mimi sio mkamilifu, mimi ni mkosefu, mimi ni mtenda dhambi sana, lakini nadhani ile covering ya mama pia inanisaidia sana, lazima niseme ukweli. Na mimi mwenyewe pia huwa nasali, na kila ninapoenda kwenye kazi huwa natembea namwambia Mungu, ninapoingia mahali hapa naomba unisaidie, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi. Kwa hiyo nampa Mungu sifa na utukufu siku zote namrudishia yeye, kwa sababu unajua Mungu anasema Mungu wetu, he's a jealous God, ni Mungu mwenye wivu. Mungu anataka umpe sifa zake. Kwa mimi huwa namwambia Mungu kwamba bila wewe mimi siwezi. So namwambia Mungu, please take over, mimi nipungue na wewe uongezeke napoingia kwenye eneo hili. Kwa hiyo naenda naingia kwenye eneo hivyo, nakuwa nimejikabidhi kwa Mungu 100%. Yes. Kwa hiyo mimi to be honest, hicho ni kitu wanakifanya sana, kwa sababu kwenye hizi kazi zetu kuna vitu vingi vinaweza vikatokea, vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi the only thing I can say ni hiyo, lakini pia I try to be professional kwenye kazi yangu, nijue mteja anataka kitu gani, ni kitu gani mteja anataka, nataka nifanye kile mteja anachokitaka, nimsikize mteja wangu anataka nini, sababu kwenye sherehe kuna mambo mengi. Mteja anataka hiki, baba anataka hiki, wageni waalikwa wanataka hiki, una balance vipi wale watu wote? Kuna sherehe nyingine unaenda, bwana harusi na bi harusi wanakuambia hatutaki kusikia mambo ya vikundi vya zawadi, vinatupotezea muda, hatutaki kusikia. Haya, unafika ukumbini, wanakuja mashangazi. Mashangazi wametoka huko mbali, wamebeba, wamechanga hela yao labda mwaka mzima, anataka alete zawadi yake.
Bali
You have to balance, ujue kwamba mashangazi wasipotoa zawadi hii inaweza ikaleta hata mgawanyiko kwenye familia. Kwa hiyo how do I balance? Naongeaje na bwana harusi na bibi harusi kuwaelewesha kwamba kimila zetu sisi tuwape nafasi. It is okay, it will just be 3 minutes. Tuwape nafasi ili kuweza kubring harmony. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo kwenye sherehe ambavyo lazima mtu uweze kujua jinsi ya kuvibalance. Mwingine anakuambia, "Ah ah, mimi mama sitaki, ah ah, sitaki kabisa wazazi waongee, sitaki waongee. No, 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 no. Wakianza kuongea mambo ya dancing hata ile mzazi anakuambia lazima aongee.
Hapo unakuwa kwenye mkanganyiko hapo.
Exactly. Unanielewa? Kwa hiyo sasa hapo unaanza kujiuliza tunafanyaje hapa, tuna balance vipi? Kwa hiyo kuna hiyo kama unapofika kwenye sherehe, lakini pia mimi the other thing, every event ninayoihost nahakikisha kwamba naifanya jinsi ambavyo ningetaka sherehe yangu mimi iwe. Kwamba kama hii ingekuwa ni send off yangu, ningetaka iweje? Kama hii ingekuwa ni harusi yangu, ningetaka iweje? Ndio nafanya event ya mtu namna hiyo. Ingekuwa ni kitchen party yangu, ningetaka iweje? That's how mimi ninavyo host event. Kwa hiyo nikienda kwenye event nafanya hivyo. Yes. Lakini kuna kitu kingine ambacho pia watu wengi wananisifiaga kwamba napenda kuvaa sana kwenye event. Mpaka kuna watu wengine wanasema, "Ah, MC Linah, mimi naogopa kuchukua kwa sababu wewe bwana unavaa sana." Kwenye kuvaa sasa, siku hizi nimejifunza kitu kimoja, of course tangia miaka kadhaa iliyopita, kwamba nikimpata bibi harusi kama ni send off, namwambia bibi harusi, hebu niambie, pendeze sana au unataka nivae kawaida? Wewe ni mtu wa kulipuka au wewe ni mtu ambaye uko reserved? Ataniambia, MC Linah, nimekuchagua wewe kwa sababu nataka ulipuke.
Namwambia kwa hiyo nivae, akaniambia yes vaa. Naambia poa. Mwingine atakwambia mimi niko reserved lakini wewe naomba uwe huru MC Linah. Mimi napenda unavovaa, kwa hiyo endelea. Mtu akishakwambia hivyo, kwa busara zangu mwenyewe nakuwa sivai sana. Kwa hiyo navaa tu kawaida. Labda nitamuuliza designer nani anakushonea? Akishaniambia najua okay, then nasema okay fine, huyu atakuwa reserved. Kwa hiyo nakuwa silipuki. Yes, silipuki. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia watu wananiulizaga, hivi hurudiagi nguo? Jamani, mimi huwa narudia nguo.
Kwenye shughuli yani.
Nasema tena kabisa, nguo huwa narudia. Mimi nategemea sasa sherehe. Kuna sherehe zingine unakuta budget iko low. Wanakutaka, unakuta bi harusi anakupigia simu, MC Linah nakuomba, mimi nakupenda. Na unajua ni upendo, mtu anakupenda, unajua. And you have to appreciate mtu anavyokupenda. Na anakuambia kabisa mi budget yetu iko hivi. Na ni kweli unakuta budget iko low. Yaani sio kama mtu ana pretend. And then unasema you know what, let me go and do it. Kwa sababu unajua mtu anavyo, unajua nikwambie, there is so much hate hapa duniani siku hizi. Ukipata mtu anakupenda, appreciate the love. Kwa hiyo unakuta sometimes nakubali naenda kufanya. Kwa hiyo event kama hiyo napunguza gharama. Kwa hiyo nitachukua nguo ambayo labda nishaivaa ndio nitaivaa kwenye sherehe. Yes, ambayo labda watu hawajaiona, hawajavalika, yani hivyo, yani watu hawaijui. Ndio nitaweza nikairudia, nitaivaa tena. Hivyo. Kwa hiyo yes, mimi huwa narudia nguo jamani. Sio kwamba sirudii, narudia vizuri kabisa, narudia. Yes.